Gani mtazamaji wa Kipaza Halisi, ni siku nyingine tena. Leo ni siku ya Pamba dhidi ya Simba Sport Club. Mabingwa hawa wa Tanzania wanakutana na Pamba ambaye pia ashawahi kuwa bingwa wa Tanzania pia katika ligi yetu. Leo tunaenda kupaza na Halisi Kipaza anaenda kutupa tathmini ya baadhi ya michezo ambayo ipo katika siku ya leo. Karibu sana Halisi Kipaza, tupaze na wananchi pamoja na Watanzania kwa ujumla na wanasimba wanakusikia katika siku ya leo.
Mchezo wa leo kati ya Simba na Pamba ni mchezo ambao unakukata na shoka. Simba wamefanyiwa vitu ambavyo ni sintofahamu katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini katika nyakati tofauti tuliona Simba hata wakifanyiwa katika klabu bingwa vitu ambavyo sitofahamu, lakini haishushi thamani ya Simba kushinda hii mechi ya leo na haishushi vigogo wa Tanzania kwa sasa Simba kutetereka katika siku ya leo. Na niseme tu kweli kwamba wanapaswa kujitathmini hao watu ambao wanataka kufanya vurugu, au kama ni Simba wenyewe au ni wale sijui wa mkoa, mimi sitaki kujua hayo, lakini kuhusu ushindi wa Simba hautapingika tu, kwa sababu Simba physically wako fit na katika nyakati tofauti na Simba wameshazoea hii kinto. Kwa mtazamo wangu naenda kumpa Simba win kwa sababu ni timu ambayo imeshaonyesha kwamba inapitia wakati gani na wanataka nini kwa sasa. Kwa hiyo Simba atashinda, iwe mwendelezo wake wa kuwini tu. Kwa hiyo tunampa Simba leo atashinda katika hii mechi.
Na pia napenda kukuuliza swali kwa mashabiki wa Simba ambao wanapatikana Mwanza, wengine pia ni moja ya mashabiki wa Pamba. Wewe huoni Simba akikosa mashabiki katika siku ya leo?
Katika hilo hata tukiangalia mechi za nyuma za Simba na Mwarabu Al Tripoli walikuwa nyumbani kule na tukaweza kutoa draw kule. Kwa hiyo sioni, naona kwanza Simba na dominate mechi kwa sababu mashabiki wengi wa hizi timu kubwa kati ya Simba na Yanga pia mkoani hawatakosekana. Kwa hiyo kuna ubishi mkubwa wa mashabiki huko mikoani. Kwa hiyo Simba automatically tu anaenda kushinda hii mechi kutokana na nguvu ya mashabiki.
Lakini pia Pamba wamejipanga, naona safu ya ushambuliaji wakiwa na George Amani Mpole ambaye pia ni mshambuliaji hatari sana. Nyinyi kama Simba mmejipanga au Simba unawatazama wapi katika kujipanga kumkaba George Amani Mpole ambaye ni hatari sana?
Usiseme kwanza, ndugu mtangazaji, usiseme sisi kama Simba kwa sababu mimi sijasema mimi ni Simba.
Ndio, ndio.
Ila katika mechi tunaiona Simba anaenda kushinda kwa sababu hata safu ya ulinzi ya Simba imepokea magoli matatu na hisi kwenye ligi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona anaenda kumdhibiti huyu George Mpole ambaye alishakuaga top scorer kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Mimi sina maneno mengi bali tuhamie katika mchezo mwingine ambao ni mchezo dhidi ya Al Nassr na Al Qadisiyah ambao ni ligi ya Saudi Arabia. Unamuona wapi Cristiano Ronaldo leo tena na Sadio Mane wakiwa wanaenda kuonyesha mashabiki wa Al Nassr? Nini tathmini yako juu ya huu mchezo wa siku ya leo?
Moja kwa moja kama wewe ni mdau wa kubeti, moja kwa moja kampe Al Nassr kwa sababu tunaona kwamba wana wachezaji wazoefu ambao ni Sadio Mane ambaye ametoka EPL tu juzi kati, na pia Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye tayari kweli ni mtu ambaye ana uzoefu wa ligi. Kwa hiyo utashangaa tukapewa penalty kashinda.
Lakini pia tunamtazama wapi mchezaji mkubwa kabisa ambaye anamfukuza Cristiano Ronaldo ambaye anaitwa Talisca. Unamuona wapi leo katika mchezo wa leo ambaye ni mshambuliaji pia hatari sana katika safu ya ushambuliaji wa Al Nassr?
Hapo tunaona kwanza pale kwanza kuna uchu wa magoli kupitia kwa Cristiano Ronaldo pia kwa Talisca, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari wameshaonyesha kwamba wana nini miguuni mwao. Kwa hiyo automatically tu Al Nassr anaenda kumpaisha sana, na huyu Talisca anaweza kapiga magoli zaidi ya hapo. Lakini pia tusisahau kwamba wale wenyewe Cristiano Ronaldo na Talisca wako moja kwa moja benefit katika kusaidiana kufunga magoli.
Lakini pia tukiendelea na Halisi Kipaza, usisahau kusubscribe channel ili kuendelea kuona tathmini mbalimbali na mambo mbalimbali yanayopatikana katika nchi ya Tanzania. Halisi Kipaza anaenda kupaza na Bundesliga. Leo ni siku ya Bayern Munich, anaenda kucheza na Augsburg. Ili mechi unaitoa tathmini gani katika mchezo wa leo? Naona Bayern Munich akiwa amepewa odds ndogo kabisa katika siku ya leo na yuko nyumbani. Unamwona wapi Harry Kane katika safu ya ushambuliaji siku ya leo?
Pale tulivyo Bayern Munich tunaona vitu tofauti tofauti pale kwamba kwanza viwango vya wachezaji kwamba Wolfsburg na Bayern Munich wameachana mbali sana.
Na ukiangalia kwa Bayern wana kocha mdogo sana na mbinu zake ni za kiuchezaji tu, kwa sababu bado hata ukiangalia kiumri ni mdogo, na hata ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wameshaweza kucheza nao. Kwa hiyo tusikae mbali kwa kusema kwamba Bayern Munich leo anashinda mchezo bila shida yoyote, japo kwenye mpira wa miguu kuna mawili au matatu, kwa sababu kuna kushinda kwa draw, lakini tuseme tu Bayern Munich anaenda kushinda mechi.
Uhari gani mtazamaji wa Halisi Kipaza, leo amepaza na mechi tatu. Kama una beti mpatie Simba, mpatie Al Nassr, mpe na Bayern Munich. Weka kitita, hakikisha umesubscribe channel ili kesho tena uweze kupata mechi tatu ambazo zitakupa kitita na mpunga na utaendelea kujipatia.
Tunasema Simba win, Bayern Munich win, Al Nassr win. Weka 100,000 upate 50,000. Asante.